Elina Medini Ngairo ni Mkinga. Ombi langu baba ni hili, sisi watoto wako kweli tulikuwa tunashinda hapa sehemu hii ambayo imekataliwa kufanyia biashara. Sasa sisi watoto wako baba, tangia tuanze kufukuzwa hapo tulipofukuzwa mpaka leo hii tuko hatarini, watoto wako tuko hatarini, tunahangaika, tunashindwa hata kwa kwenda. Tulikuwa tunaomba baba utusaidie, kwa sababu sisi wamachinga kazi zetu zinaambatana na wadukani. Ninapokuwa na kasampo mimi hapa, yule pale wa dukani nakimbia kuchukua kasampo ili nimpe yule mteja. Sasa tangia saizi tuna wiki mbili, yani hatuna kazi yoyote. Nauzaga vieboebo.
Sasa shida ni nini?
Shida sisi hatuna pa kutandika. Tulikuwa tuna tusampo, tunaweka tusampo tutatu tunne
Wapi unaweka?
pale chini.
Ehe.
Kwa hiyo tukiuza vile, akifika mteja tuseme nataka kaka sambo, ndio nataka kukimbia kwenda kuchukua dukani pale ili nifike nimpe mteja anipe kahela kakula. Sasa tuna wiki mbili hatujafanya kazi yoyote.
Kwani hizo wiki hizo, baada ya wiki mbili hizo unasema kuna mtu amekuja kukwambia usichukue sampo?
Kwa kuuzia hakuna.
Mara ya kwanza ulikuwa unauzia kwenye nini kule?
Tulikuwa tunauzia barabarani humu kwenye barabara hii ya mpaka wa Zambia.
Ah, mpakani.
Ndio tulikuwa tunaomba babu tusaidie, hata tukiwa jirani na hao wa maduka wa itatusaidia baba, tusaidie watoto wako.
Mpakani hapana. Jirani yani jirani yani vipi?
Abe jirani na hawa huko, tukiwa huko chini wenyewe wanakuwa kule juu. Nilipata mteja nakimbia kuchukua kasambo kwa yeye kule na kuja kuuza nipate kama 200.
Kwani hiyo umekatazwa kufanya hivyo?
Ni Zambia ni mpaka kuuzia.
Kumpakani hapana.
Ndio baba, ndio tulikuwa tunaomba tusiingie mpaka huku, tumeelewa. Ila tuwe jirani na wenye maduka kula ambako sio ndio mpaka kabisa, utusaidie tusife na njaa watoto wako.
Ah, hiyo sehemu ambayo sio mpaka hamna mtu anakukataza.
Kule hamuna anayekukataa, ila sisi kwa kwenda sasa kwenye mpaka, sisi tulikuwa kwenye mpaka huku. Kwa kusema utaenda kama Songea kule ng'ambo kule, ukimkuta mteja kuja kuchukua huku kasambo ni mbali, tunashindwa na uzee mpaka upande gari. Sasa utakuwa unafanya biashara gani?
Kwa hiyo wenye maduka hawataki nyinyi mkae mbele ya maduka yao.
Wanakataa, tuko mpakani, kwa sababu tukianza kuangalia mpaka umeishia hapo. Na wenyewe
Kwa hiyo mpakani hapana. Na wewe unajua.
najua, ndio nilikuwa naomba mtusogeze kidogo kwenye maduka kule.
Hata Kiswahili sijui baba, naomba mtanisamehe kidogo. Uongozi wote tuko chini ya miguu yenu hapa baba.
Kwa hiyo
Sisi ni machinga, tulikuwa tukichinga, tukitandika huku jirani hapo, tuseme katikati ya mpaka. Kwa sasa hivi toka tunafukuza tuna wiki mbili baba. Hapa nilipo baba, yani nashindwa niongee niseme nini, yani naomba wote mlioko huko mbele wapendwa, tunashindwa tuongee tuseme nini. Tunaomba kutusaidia kwa kujihifadhi kidogo. Machinga toka tunakimbia tunachukua kusamba tunaomba. Naomba
Sasa baba huyu sasa aliposema na huyu mama Elina nitakasema hilo hilo.
baba, asante baba, ndio hivyo hivyo baba, asante. Ombi letu ndio hilo baba, wote.
Unauza nini?
Nauza katunani baba, tukofia nachagua kwa watu wanaofungua kofia, kwa watu wanaofungua ndio tunatandika chini, au tulanya watoto tambua tule ndio nauza, naomba natandika natandika.
Nini? Unauzaga nini mama? Ah. Haya haya, tumekusikia mama.
Baba.
Na mimi kilio changu ni hicho hicho, wenyewe wanalia wenzangu, na mimi nalia hicho.
Haya, kama ni hilo hilo mama, basi tumeshasikia, ngoja tutalitolea majibu.
Asante, nashukuru.
Haya, nendeni mkakae tu wa mama.
Asante, nashukuru sana.
Haya, haya.
Isaka Robin Msukwa. Mimi ombi langu ni kwamba kiongozi, tulikuwa naomba tutazamwe vijana, kwa sababu vijana wengi tumejiajiri, lakini sasa ili swala la eneo lililotengwa kule Tazara, lakini sasa sisi wa machinga tunaomba na sisi tuweze kutengewa eneo kama si vijana tuweze kufanya kazi, kwa sababu saizi hapa tunaenda huko Zambia na kwenyewe tunafukuzwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba eneo la Tazara na si wa machinga tuweze kukumbukwa, tengewe eneo ili na sisi tuweze kujishughulisha.
Yohana Sajilo ni fundi simu Tunduma hapa. Kero yangu nilionayo ni kwa maafisa biashara tulionao katika mji wetu wa Tunduma. Unakuta wanapoanza kazi ya kukusanya mambo ya leseni, unakuta duka moja wanavamia maafisa biashara 30 au 20 kwa wakati mmoja, na wote wanahitaji uongee nao. Kabla hujamaliza, huyu anaingiza vitu, huyu anasema funga, huyu nipe leseni. Yani hakuna utaratibu unaokuwepo. Sasa tunaomba labda tuulize, kwa sababu tunashindwa kujua afisa biashara ni yupi, msaidizi ni yupi, na hakuna anayeweza Yani swali la aina yoyote zaidi ya kusema funga duka, na wamejaa wote mlango mzima.
Bernard Wilson Mozia. Mimi niko upande wa swali kuhusu tatizo la ugonjwa huu wa corona.
Nani jina? Jina.
Bernard Wilson Mozia.
Mozia.
Na ninauliza kuhusu huo ugonjwa mliouongelea kwamba je, tiba yake ipo?
Mozia.
Ndio swali langu kubwa mimi. Kwamba wakati tunajadili mambo ya kazi nini na nini, hatuelewi kwamba usalama wetu tukiwa na tatizo hilo tutalitibuje?
Mpaka sasa hivi havina dawa mzee. Havina dawa na vinaua kuliko ukimwi. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue tahadhari.
Fadhili Saidi.
Fadhili. Fadhili.
Katika mji wa Tunduma kuna kiwango kikubwa cha uhalifu ambacho kimekithiri. Watoe elimu ya ulinzi shirikishi kila kata ili wananchi wapate namna ya kushirikiana na vyombo vya usalama, elimu ya ulinzi shirikishi kupitia polisi kata. Jambo la pili, nilikuwa naomba kuna upungufu wa mahakama. Tulikuwa naomba mahakama zinazotembea ambazo zimekuwa zikionekana Dar es Salaam za kutembea ziletwe katika mji wa Tunduma kwa ajili ya kushughulikia kero za wananchi. Jambo la tatu, alipokuja waziri wa ardhi alituahidi kwamba katika mkoa wa Songwe tutapata baraza la ardhi la wilaya. Nafikiri mpaka sasa hivi miaka miwili tunaona ni kimya. Jambo la nne, kwa tunaomba doria za polisi katika eneo la Tazara kwenda Mji Mwema.
Mimi mwenyewe ni mjasiriamali na wenzetu wenyewe tulikuwa tunauza karibu mpakani. Tumeenda ng'ambo tumekosa nafasi. Kwa hiyo tunaomba tu mheshimiwa utuangalie, sisi ni wajasiriamali wafanyakazi halali, tunatafuta riziki na watoto pia, na tuna wiki ya pili hatujafanya kazi. Tunaomba tusaidie kwa sababu tuna hali mbaya kiufupi, tuna hali mbaya.
Sylvester Pila ni mjasiriamali. Nilikuwa naomba nipate ufafanuzi au msaada kutoka kwako mkuu wa wilaya. Katika mji wetu wa Tunduma, hususan maeneo ya Black, kumekuwa na wafanyabiashara wa aina mbili. Wafanyabiashara wa kwanza ni wale wafanyabiashara kwa maana wanaomiliki maduka, lakini sehemu ya pili ni wajasiriamali hawa wadogo wadogo ambao hawana uwezo wa kufungua duka kwa maana kuwa na chumba. Sasa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo kumekuwa na changamoto katika mazingira ya utendaji wao kazi, ufanyaji wao wa kazi, kuendesha biashara zao. Ukiangalia mazingira haya tulipo sasa, ndiyo mazingira halisia yaliyoijenga Tunduma, kwa maana ya kwamba hawa mama ambao leo hii hawana mahali pazuri pa kufanyia biashara ndio wadau wetu wakubwa katika swala la maendeleo mitaani. Saizi wana wiki mbili hawajafanya biashara. Tafsiri yake maana yake huko mitaani michango imesimama, hawatoi michango kwa sababu sehemu ambazo wao kama sehemu ya riziki imeonekana sio rafiki na serikali. Sasa tulikuwa tunaomba kama mkuu wa wilaya, ili eneo tulilopo ndio limekusanya asilimia kubwa, naweza nikasema 90% ya wafanyabiashara wadogo wadogo wa mji wa Tunduma wanapatikana maeneo haya tuliopo, na mpaka saizi walivyoambiwa waondoke, maanake kwamba asilimia kubwa ya maisha ya hawa wajasiriamali yametetereka sana huko mitaani. Hivyo tulikuwa tunaomba kupitia wewe ambaye ni kiongozi wetu mkuu wa wilaya, mjaribu kuangalia namna ambavyo mtakaweza kuwawezesha hawa wamama. Ni kwamba kuna advantage ambayo mlitoa kwa maana ya kwamba kuna soko la Tazara, lakini kwa maisha ya Tunduma yanaonyesha kabisa si rafiki na hawa mama. Hawa mama fursa yao ni haya maduka. Ukiwaambia waende Tazara, maana yake kwamba kule hakuna fursa, na haya maisha wameanza toka Tunduma inaanza kustawi. Kuna watoto ambao saizi wamezaliwa hapa, saizi wana miaka 40, wamelelewa katika mazingira haya. Leo hii unapowatoa, maanake kizazi cha hawa watoto ambao wanazaliwa hapa, kwa kweli sintofahamu. Mimi niko kwenye sintofahamu, kwa maana mpaka hizi wiki mbili ambazo zimeisha mpaka saizi nimeshaona affect kubwa ambayo imetokea hasa kwenye mitaa, michango haikusanyiki, yani ndoa zinasumbua, kwa maana hawa watu kipato chao hakizidi siku mbili, yani.
Inategemea siku, akiamka ndo salama yake, akiugua ni tatizo. Kwa maana hiyo amekuambia kwamba wanaenda wachukue sample hapo, maana yake anachukua hapo, anaitafuta 1000, akiungaunga ndo amepata 5000, ndo salama yake.
Hairuhusiwi kufanya biashara kwenye eneo la mpaka. Haya ni makubaliano ya sheria za mipaka ya kimataifa. Watu walizoea kufanya biashara hizo na watu waliachiwa, sio kwamba walikuwa wako sahihi, ila walikuwa tu ni mazoea katika kufanya makosa. Wote ni mashuhuda kwamba pande zote mbili, Nakonde na Tunduma, wamesafisha mipaka, na wote kwa sababu ya kusafisha huko, manufaa yake ndio kama hivi ambavyo tunayaona, maeneo yote mawili yanaonekana kwa urahisi. Tumefanya yafuatayo. Kwanza, tumeweka eneo kule Tazara ambalo wafanyabiashara wote ambao wanatandika bidhaa zao chini wanatakiwa waende kule, na niwaambie kule tunajenga soko tena zuri. Baada ya muda kila kitu kitakaa sawa sawa. Hata hapa haikuanza hivyo, haikuanza hivyo, na hata kule tunategemea baada ya muda itakuwa zaidi ya hapa, kwa sababu kule tumepapanga wenyewe na tutahakikisha panakaa vizuri. Kwa wale wakina mama wote ambao wanasema kwamba walishazoea kufanyia biashara hapa, na niseme kitu kimoja, kwa sababu wafanyabiashara wenye maduka inaonekana wanawahitaji. Sisi hilo tutalichukua, tutalifanyia kazi na tutaona namna nzuri ya kuwaweka hao wanaokuwa wanataka wawepo hapa. Lakini msiwe na haraka, ndio kitu cha muhimu. Na binadamu wote tumeumbwa kwa ajili ya kulalamika lalamika, ni kawaida. Kwa hiyo tumelichukua na tutalifanyia kazi, wataalamu wataliona namna nzuri ya kulifanyia, kama ambavyo walikuwepo wengine upande wa pale, nadhani wamepangwa na wanafanya biashara zao. Hebu ndio hivyo, kuna wale uliowapanga kule na wanafanya kazi zao na wametulia. Mimi nawashauri mkachukue maeneo kule, nawashauri. Najua maeneo yamekuwa ni changamoto, baada ya kuambia tena mmekuwa wengi, mmepitiliza. Tunataka wale ambao wanatokea kweli hapa waende kule wakachukue maeneo. Tumeshatayarisha eneo, tumeshalitengeneza, kwa maana tumeshalisafisha, na watu wataruhusiwa kuanza kufanya biashara tena. Kwa muda huu watafanya biashara bila malipo yeyote, kama ambavyo tumewafanyia kazi wale wote ambao waliondolewa huku pembeni pembeni, tumewatafuta na niwaahidi kwamba lile soko litakuwa tayari ndani ya miezi 3, lile la Tazara. Natuma wataalamu wangu wa ardhi ili waje wahakiki ili eneo na kujua wapi kuna nafasi inabaki na tuitumieje hiyo nafasi inayobaki. Huko mtoe ushirikiano, mtoe nini? Lakini kwa sasa hivi kufanya biashara kwenye mita 50 hapana. Hilo tulielewe vizuri. Nitatuma wataalamu wangu wa ardhi, watakuja kuangalia kaeneo kanakobaki, tutaona namna nzuri ya kulitumia na watafika. Mtoe ushirikiano. Tunataka wawakilishi wawili kutoka kwenu ili waambatane na wataalamu wangu kwa hiyo eneo. Kwanza, jeshi letu la polisi linafanya kazi nzuri sana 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 sana, kwa namna ambavyo vitendea kazi, idadi yao ilivyo ndogo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kimoja, doria itaimarishwa hayo maeneo yenu, na kwa sababu mwakilishi wa OCD yupo hapa, maeneo ya Mji Mwema, Tazara, wanalalamika, wanasema hamfiki. Sasa fikeni na watu wajue kwamba mmefika. Unaelewa vizuri? Yaani watu wajue mmefika. Kwa hiyo watafika. Subiri, wewe unaomba polisi. Polisi watakuja na utajua kwamba wamekuja. Sawa? Na niwaambie, endeleeni kuwapa watu hiyo polisi jamii.
Shida, na naamini polisi wangu wanafanya kazi nzuri na watafika. Kumekuwa kuna uvumi hata katika maeneo yetu tunayoishi kwamba kuna watoto wanapotea, sijui wanakufa, kwamba kumekuwa kuna sijui wanyonya damu upande wa Nakonde, mara kumekuwa kuna watu wana yani kama sintofahamu fulani hivi. Kwanza wilaya yetu ya Momba kwa maana ya halmashauri ya mji wa Tunduma iko salama. Lakini la pili, pale popote unapohisi kuna kama vile kuna tatizo la uhalifu au la kutokupoteza, toa taarifa, na tusiwe wavumishi wa vitu ambavyo havina uhakika, au watu wanakuwa wanasema tu watoto wanapotea, tunakuta wamekufa. Ukimuuliza mtoto wa nani, hana uhakika. Wanasema huyu sijui amekamatwa kwa sababu ya mambo ya kishirikina. Sasa nayo muache wananchi, acheni imani potofu za kudhani kwamba watoto ukiwafanya hivi sijui wanafanya hivi. Kwa hiyo hilo naomba nilisemee na wananchi wangu mlisikie kwa makini. Unapokuwa umepotelewa na mtoto, nenda polisi. Unapokuwa una wasiwasi kwamba mtoto wangu simuoni, nenda polisi, na polisi watafanya kazi yao. Lakini lingine, wakina mama, wazazi kwa ujumla wetu, hebu tutimize wajibu wetu. Watoto wetu tuwachunge, hasa hawa chini ya miaka 5, tuwe nao karibu. Kuna watoto kama wawili watatu walipotea, tukawakuta, anasema mimi nimemkimbia mama, ananichapa sana. Kafika huko China muuma, mwisho watu wamempokea, wamemuokota. Kwa hiyo wazazi, timizeni wajibu wenu, hasa kwa ajili ya ulinzi wa watoto wetu. Na niendelee kusisitiza kwamba sisi kama serikali tutaendelea kutumia vyombo vyetu vya usalama, polisi ikiwemo, kuhakikisha kwamba wale ambao watakuwa wanafanya ndivyo sivyo kuhusu ulezi wa watoto wao, na wenyewe tutawachukulia hatua. Tuacheni kuvumisha mambo ambayo hayapo. Kwa hiyo wale wote ambao wana watoto wadogo, muwe mnawaacha sehemu ambayo mnadhani ni salama, na tuache kuwa tunatoa uvumi usiokuwa na sababu. Na wengine wote ambao wanakuwa wanakwenda kuwa na imani hizi potofu na kuwavamia vamia watoto, waache. Fanya kazi, utapata hela. Baraza la ardhi na idadi ya mahakama, hilo nalichukua na nalifanyia kazi na nitahakikisha hivyo vile vitafika. Tunayo haki ya kuwa na baraza letu la ardhi la wilaya, tunayo haki ya kuwa na mahakama za kutosha katika wilaya yetu. Kwa hiyo pale ambapo tutakapokuwa na mambo haya yote uliyosema mzee ni mazito sana, yanaendana na budget na fedha na utaratibu. Kwa hiyo tutaendelea kuwakumbusha wanaohusika ili hili nalo liwe lifanyiliwe kazi. Pia kuwa wengi kwenye duka. Mimi niseme huo ni mkakati wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Tumekuwa tukiwapeleka mfanyabiashara peke yake, nyinyi mnawahonga sana. Yaani nyinyi watu wa Tunduma hela sio shida, mimi najua. Kwa hiyo ukimpeleka mmoja, yani wewe kumletea shida ya kutumia hela zako inakuwa ni rahisi. Ndio maana tunawatuma wengi. Ukiwa huna shida unaogopa nini? Wakija hata 100. Lakini ukiwa na manyoka nyoka ndio inakuwa tabu. Kwa hiyo tulifanya hivyo makusudi, ni mpango mkakati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakusanya na tunapata mapato.
Kwamba vijana wengi tumejiajiri katika kazi ya kwacha. Ila ningeomba mkuu, kuwa ni kweli umekataza, tunaomba ombi kwako kuwa utusaidie sisi vijana ambao hatuna ajira, angalau utuundie basi vikundi rafiki vya kujiajiri. Hadi sasa hatuna ajira, tunashindwa kujiajiri. Tunaomba ombi kwako.
Sisi kama serikali, vikundi, undeni vikundi vya vijana, na sisi tutaonyesha nini cha kufanya. Kuna mikopo ipo halmashauri ambayo mkishajiunga kwenye vikundi mnavipata, tena hazina riba. Shida ya watu wa Tunduma wameshazoea kufanya biashara moja moja, hapa hawaaminianagi. Uongo kweli? Uongo kweli? Watu wameshazoea kufanya
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.